Kuna shida ya moyo kuwa mkubwa, kwa lugha nyingine tunazungumza kwamba kupanuka kwa moyo, na watu wenye changamoto hii, yani watu wenye shida hii ya moyo kupanuka huwa wanasumbuliwa sana na kuto kupata usingizi vizuri, lakini pia kutoweza kutembea kwa umbali mrefu, na isitoshe pia hata wanapolala wanalazimika kuvizia usingizi, yaani usiku unapofika pumzi zinabana, hewa ndani ya chumba inakuwa ndogo, na unapolala unalazimika kustuka muda mwingine na mapigo ya moyo kwenda kasi na kuishiwa nguvu, na muda mwingine miguu kufa ganzi na mwili pia kujisi unachoka sana. Sasa matatizo haya yakiwapata wanaume, shughuli nyingi zinasimama. Tukizungumzia shughuli nyingi, maanake hata ile hali ama kuwakidhisha wake zao nako kunakuwa hafifu, kwa sababu shughuli za jimai inatakiwa nguvu, na muda mwingine moyo unapokuwa na msukumo mkubwa, maanake hata swala la kushiriki pia inakuwa ni gumu kwao. Sasa nataka nitoe namna ya tiba, namna ya kuweza kujisaidia, lakini tunatoa fursa pia kwa wale wenye hizi changamoto, namna tunaweza tukawatibia. Sasa ukijihisi kwamba ama umeambiwa una changamoto ya moyo wako kupanuka ama moyo wako umekua na unaona kabisa kwamba adha unazokutana nazo ni kubwa, njia ya kwanza kuweza kujisaidia, chukua mafuta ya ambat soda. Mafuta ya ambat soda, chukua na mafuta ya kitunguu saumu, yachanganye pamoja. Lakini vile vile nenda kachukua kitu kinachoitwa basbas jauza. Kuna kitu kinachoitwa basbas jauza, inabidi upate na karafuu. Basbas jauza na karafuu zichanganye pamoja, saga upate ule unga wake, na baada ya hapo weka kwenye kikombe cha maji ya moto, koroga mpaka mchanganyiko huo ukamilike. Utachukua mafuta yale ya ambat soda na mafuta ya kitunguu saumu uliyoyachanganya, utaweka kijiko kimoja, utachanganya kwenye ule mchanganyiko wa maji ya moto ambaye ndani yake kuna basbas jauza na karafuu. Utakoroga mpaka mchanganyiko ukamilike. Pia utakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni utakunywa kikombe kimoja. Zoezi hili dumu nalo, kwa sababu ni shida ya moyo, dumu nalo kwa muda mrefu, utaona mabadiliko makubwa. Na hii tiba ni kwa wale ambao wenye shida ya moyo kupanuka ama wenye changamoto ya moyo kwenda mbio ama moyo wao umekua lakini haufungiki.